In fact, nimependa sana the way ambavyo BIENSOL baada ya kutua nchini Kenya 254 ambapo ni nyumbani akaweza kushow love na discipline ya hali ya juu sana. Much appreciation, lakini pia ni much respect sana kwa kaka yetu Ali Kiba, King Kiba. Yani kwa sasa nikiwa nazungumza bila ya unafiki, takwimu, vitendo vinaonekana katika nchi mbalimbali, sio Qatar, sio Kenya, sio South Africa mpaka Nigeria. Goma kwa sasa linalo trendi ni goma la Final. Yani hapa anapozungumza mpaka nchini Tanzania ngoma ambayo iko trend ni ngoma ya Alikiba. Yani kwa wale mashabiki wa Wasafi, nafikiri huu ni wakati wa kuzungumza ukweli, sio wakati wa kumpromote ama pia kumpa airtime Diamond Platnumz. Tunamheshimu, anafanya poa, lakini mbele ya Final goma kwa sasa limeonekana kuwa ndo hit song ambalo Alikiba na BIENSOL wameweza kulitengeneza. Ila nikinukuu pia kauli ya BIENSOL baada ya kutua nchini Kenya na kumshukuru sana Alikiba, kuwashukuru mashabiki wa Tanzania, na ameonyesha kabisa kwamba sio kwa Alikiba tu, lakini mashabiki wote kwa ujumla wameweza kumsapoti mpaka muda huu. Ngoma inazidi kwenda kwa kasi na anaamini kabisa kwamba ndani ya huu mwezi wa 4 basi ni ngoma ambayo inaweza ikavunja rekodi nyingi sana. Yani tokea ameanza kufanya mziki kwa BIENSOL mpaka muda huu, nafikiri anaamini kwamba hii ndio itakuwa ngoma ya kwanza kuwa na viewers wengi. The way jinsi inavyoenda ni ngoma inayopasua anga. Sasa hii ni heshima sana kwa Alikiba na ni heshima kwa Watanzania kwamba wana much power na wana nguvu kubwa, kwa sababu ukiangalia kolabo ya BIENSOL na Alikiba imeonekana kuwa ni chemistry nzuri sana ambayo haijawahi kutokea, yani kwa Kenya na Tanzania kuwahi kuhit. Of course nafikiri tukipiga hesabu za haraka haraka, BIENSOL alimshirikisha Marioo, BIENSOL alishawahi kufanya kazi na Diamond, lakini goma ambalo kwa sasa limeweza kufanya poa, na hapa ndo inakuja ile nafasi ya kumpa heshima kila mtu. Diamond ni msanii mkubwa kumshinda Alikiba, lakini hebu imagine BIENSOL alifanya ngoma na Diamond, lakini goma halikuwa kubwa kiasi cha hiki ambacho tunakiona kwenye upande wa Final. Lakini mwisho wa siku Final kwa sasa ambayo imeweza kumpata Alikiba ambaye ilionekana kuwa labda ni msanii ambaye ni msanii wa kawaida, lakini ameweza kuwa prove wrong kwamba jamani, hata kama watu wanamchukulia poa, lakini sio kwa kipaji chake na sio kwa uwezo wake. Yani siku zote nafikiri Alikiba inabidi apewe heshima yake ya kipekee sana, na ndio maana amepewa jina la King of Bongo Flava, mfalme wa mziki Alikiba, King the greatest of all time. Huyu ni kama CR7 ambaye nafikiri amekuwa akishindanishwa na talent nyingine ambayo pia iko juu zaidi yake. Sema much love sana kwa Wakenya na tunawapenda sana na sana na sana, na ningetamani sana kuona kwenye upande wa comment kati ya Wakenya na Watanzania tukipeana pia zile much love na much respect sana kwa upande wa ushirikiano wetu kati ya sisi pamoja na nyinyi wa Kenya, lakini pia na nchi mbalimbali kama Congo DRC, Burundi, Rwanda.